Na mimi niendelee kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kama wenzangu mlivyonitangulia, lakini kwa aina ya kipekee ndani ya sakafu ya moyo wangu niendelee kuushukuru sana mkoa wa Kaskazini kwa mapokezi yenu makubwa sana. Imani yangu kubwa kuwa makamu aliponambia anataka kutembelea mkoa huu, mlinambia mmejipanga ili kumpokea, na kweli imeonyesha wazi na dhahiri mmejipanga kumpokea. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, katibu wangu hakukosea aliposema Rais wa Mapinduzi. Hakukosea. Alikusudia kuwa Rais wa Mapinduzi ya Uchumi na Maendeleo ya Zanzibar. Jengine, jana Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, zilianza kutoka kadi nyingi, wapinzani wamezichukua, waliziweka kama mtungo wa samaki. Tukajaribu kuzifuatilia. Moja ambayo tuliifuatilia tukaikuta ina jina la Nahamu Imam Ramadhani. Huyu ni mwenyekiti wetu wa shina wa Paje. Tukampigia simu, yeye hana hata habari kadi yake imechukuliwa vipi, lakini anayo kadi yake. Sasa tukahisi zile kadi ambazo zimechapishwa mara mbili zilitokea hivyo, ndio wamezipeleka pale kama mtungo wa samaki. Lakini nyingine tulipata ya ndugu Zahor Seif Ali, yeye huyu yuko kitandani kabisa, mgonjwa. Nyingine tukapata ya Fakihi Mwenyikondo Rajab, huyu kada wetu mtiifu. Tukasema wamezipata wapi? Au kadi zinarejeshwa kama mtungo wa samaki? Tumezoea kadi zinarejeshwa na mwenyewe akionekana hadharani. Sasa hizi propaganda nyeusi tusiziamini na tusizipige. Wameishiwa. Wameishiwa. Na sisi tunatoa watu tunawaweka hadharani, na tunaelekea Pemba watuone watu na wimbi kubwa ambalo tutalitoa, mnaweza mkashangaa. Kusema kaskazini majimbo tutayachukua ya Guju, tupike wenyewe, tupakue wenyewe, tubaki na njaa, waendelee kusononeka tuko. Lakini jengine, makamu mwenyekiti, tumesikia wakilalamika kuhusu uandikishaji wetu wa kadi zetu za elektroniki. Wameanza kulalamika CCM inatoa kwa sababu ya ajira. Sio kweli. Na hii waache tu kulalamika na kutapatapa hapo kwenye mitandao na sehemu nyingine. Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha sana wananchi wote, ndio maana kuna misururu mingi wanaomba kadi zetu kwa sababu wanataka kuingia kwenye chama hichi, kwa sababu Wazanzibari wote wameridhishwa na kasi ya maendeleo inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kuna sababu gani wasiingie ndani ya Chama cha Mapinduzi? Lazima wataingia na watakuja kwa nguvu kubwa, wala si kwa sababu ya ajira. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuna ajira. Ajira ya CCM ikama yake mie ndiyo kiongozi wake na sijatoa ajira huko. Kwa hivyo wanaojiandikisha tuwaambie wazi, wale wamevutiwa na maendeleo makubwa sana ya serikali ya awamu ya 8 chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini tumepata habari nyingi kwao, wanatumia fedha nyingi sasa kuwarubuni wanachama wetu, kuwarubuni wale ambao wamejiandikisha kwenye kadi zetu za elektroniki ili wazipate. Sisi hatujawahi kutoa kadi, tumewaandikisha lakini hatujawapa watu kadi. Na wale walokuja ujanja ujanja wakaja wakajiandikisha, na mimi nilisema watu wote wajiandikishe, wajiandikishe. Na alokuwa CM sifikiri tutampa, hatumpi kadi yetu. Lakini tumevuna wanachama wengi sana. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kutuheshimisha. Jengine, wamekuwa wanalalamika, wanasema msaidizi wako namba 1. Safari hii hatukubali. Kwani wewe ulikuweko mara gani? Wewe ni mtoto wa kambo, Huwezi kurisi. Unarisi unapata wapi? Ulikuweko wapi? Anakuja anasema hakuna sheria ya mirathi inayompa mtoto wa kambo. Hamna. Kwa sababu ndio maana anatumia lugha kali, anataka afate zile siasa za kizamani za Maalim Seif. Ugomvi, fitina, fujo, nchi hii tunasema itatawalika. Ameanza kusema oh, mguu supu, wewe uliwahi kucheza mpira wapi? Lakini jengine wameanza kutoa ufisadi na kwenda kwenye majukwaa kusema kura ya mapema haiwi hata robo siku. Tunawaambia kura ya mapema itakuwa, na wala hatujaanza sisi, na wala hatujaanza sisi. Walipounda mwenyekiti wetu wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano alipounda kikosi kazi, kilipomaliza kutoa ripoti wakamjia Mheshimiwa Rais, sisi yetu hayajaingizwa kwenye kikosi kazi. Akaunda tena, anawapendelea sana, anawasikiliza, akaunda kikosi kazi cha Zanzibar. Baada ya kikosi kazi cha Zanzibar pia wakasema bado hatujaingiziwa, akaunda kamati ndogo yende ikakae pamoja kati ya Chama cha Mapinduzi na wao ACT. Bahati nzuri mimi mjumbe nilikuwepo na mjumbe mmoja Dr. Khalid kwa hapa, na wao walikuwa wanaongoza makamu wa kwanza. Tukajadiliana tukapata tume ya uchaguzi kwa sababu ya uharaka wake, na lazima kulikuwa na uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe, lakini hatujajadili mambo mengine. Hilo wanalosema lilikuwemo kwenye hadudi rejea, hatujajadili, wakakimbia. Tukawapelekea barua kuwakumbusha wenzetu tukae kikao ili tuendelee. Wakatujibu wanavyotaka wao na matusi makubwa. Wakasema sisi tunamwendea makamu mwenyekiti na mwenyekiti ndo tunazungumza naye, sio nyie. Tukawaambia haya. Sasa ameanza kutoka kura mapema itakuwepo. Mmezungumza wapi? Chama cha Mapinduzi hakijajadili jambo hili. Lakini sisi tukakiangalia, hasa mie nikasema kama mwananchi nitatoa maoni yangu. Tukaangalia kifungu kile cha 82 cha sheria ile namba 4 ya 2018 kusema sheria hii ndio wao watahusika wapiga kura mapema, wametajwa pale. Tukasema kwa nini na sisi? Na mimi nilikuwa mchokozi sana nilipokuwa baraza la wawakilishi. Nafikiri katika mpeleka hoja binafsi ilikuwa mimi naongoza. Nikasema nitawita hebu watu wangu tuambizane, tunaweza tukapeleka hoja hii ya kuweza kuzidisha mambo kama hivi tunavyoyataka CCM. Jambo moja ambalo tunataka nilipendekeze mimi. Moja, nimesema wazee wote wanaopata pensheni nao wapige kura mapema. Lakini la pili, kina mama wajawazito na watoto wachanga nao wapige kura mapema. Ya tatu, wenzetu wenye changamoto ya ulemavu nao waende wakapige kura mapema. Ya nne na ya mwisho nikasema kuna wenzetu wasafiri, na dunia hii iko busy sana sasa hivi, pamoja na wagonjwa wote wakapige kura mapema. Sasa tupeleke haya mapendekezo kwa wenzetu wayaone, kama atakubalika basi tufanye hivi. CCM oye! Na wala hili halijawa geni kwenye dunia. Kuna nchi nyingi zinapiga kura mapema, nyingine siku tatu. Kuna Mauritius, kuna Afrika Kusini, kuna Ireland, kuna New Zealand nyingi, Swaziland, zote zinapiga kura mapema, wengine mwezi kabla, wengine wanapiga kura kwenye email, wengine wanapiga wakiwa magerezani na mahabusu. Kwa hivyo halijawa kioja kwa kwetu sisi, na hii ni sheria. Warudi baraza za wawakilishi, na baraza la wawakilishi ili kitu kipite kinatakiwa majority ya 2/3. Sasa wao wana wawakilishi watatu, wanakwenda wapi? CCM oye!